Ya tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2024. Ni matumaini yangu kwamba bado mzima na buheri wa afya popote pale unapotizama runinga yako ya KBC Channel 1. Karibu sana kwenye habari zetu za Kurunzi Mashinani mwendo wa saa 6 mchana. Jina langu ni Kasichana Masha. Mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Embu Kipruto Kosgei amezitaka bodi za usimamizi wa shule za sekondari msingi yani JSS kuzingatia ubunifu katika masuala ya maendeleo ili kufanikisha elimu ya sekondari msingi na kubuni mazingira bora ya masomo. Akiongea kwenye warsha ya mafunzo kwa wanachama wa bodi za kusimamia shule za sekondari msingi katika eneo la Mbeere Kusini, Kosgei alisema wanachama wanaojukumiwa kusimamia shule za JSS watahitajika kupata mafunzo kuhusu masuala ya usimamizi ili kunoa ujuzi wao. Mafunzo hayo yanatolewa kwenye taasisi ya mafunzo ya usimamizi ya Kenya yani KEMI kwa ushirikiano na maafisa wa Wizara ya Elimu. Nyanja zinazoangaziwa ni pamoja na usimamizi wa fedha, wafanyikazi, uongozi na ununuzi wa bidhaa na huduma.
We are here today because we have a training that is going on here in Mayori, and the training is for the Board of Management members. Specifically, we are training four members, that is the principal of the junior school and the members of the board. And the training is being conducted by Kenya Education Management Institute, that is KEMI, in conjunction with us as an office and the KEPSHA. The members of the board are going to be taken through several aspects of management in our institutions, and we want to really sharpen the skills and so that we have board members who are competent in discharging their duties.
Maseneta wametakiwa kuzingatia jukumu lao la uangalizi kuhakikisha mfumo wa ugatuzi unafaulu baada ya kushinikiza kufutiliwa.